Nguvu za giza zote, nguvu za giza zote naziangamiza, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa, nazichoma sasa katika jina la Yesu.
Choma. Choma. Choma.
Namaliza tena.
It's your girl Maggie. Na nimebaki hapa na Celine. Tuka tuongee naye kiasi. Watu wanaosemanga nini nini, lakini she is still my sister. Guys, subscribe, like, comment. Road to 1K subscribers, guys. Mnisupport pia mimi at least ni feel like I'm there. Okay, Celine, nimebaki na wewe hapa.
Mm.
At least nataka tu nisaidie namba ya huyo Auntie Josephine. Kama unaweza nisaidia.
Eh, namba na hiyo si utapata.
Yes, nataka unisaidie like unipatie.
Mm.
Niende nimpigie leo ndo nijue venye kuko. Juu kulingana na venye kunaenda sioni like mi na feel tu like ule si mamangu.
Mi hapo maine, hapo yenye si mamako, mi hapo sijui sasa. Mi what I know we ni sister yangu, so.
But si unakumbukanga tukiwa wadogo venye alikuwa ananitenga. Okay, si unakumbuka hata akikununulia viatu, ananunua ya mtu moja na ya mtu mwingine anunua. Alafu ananiambia ati nitakuja kununuliwa. Si unakumbuka tu hizo maenzi? Like wewe ufeel tu, wewe ufeel hata venye umekaa, hata venye amenifanyia ufeel tu, huoni tu like huyo naye si mamangu ama.
Lakini mi sijui, mi naona tu si ni watoto wake wote. Maybe wewe ndio ulikuwa unaona changes, but mi nilikuwa naona kila kitu iko sawa.
Si unajaribu tu fikiria. Okay, ninajua ni mamako yes, lakini jaribu tu fikirie tu.
Si mimi nilikuwa naona maybe ananibeba juu mi ni mdogo wako. So,
Sasa okay, sawa basi tuachane tu hiyo story hivyo.
mm.
Lakini mi sasa mi nataka tu nisaidie at least niende nichimbue nijue venye kuko, venye nini. Kama mimi ni mtoto wake ni sawa basi. Na kama mimi ni mtoto wake mbona ananifanyia hizi vitu zote? Na kama pia mi si mtoto wake pia nijue, niache kukua kwa dark hivi juu mamangu hawezi nifanyia vitu zote zenye huyo mama amenifanyia.
Sasa mi hapo sijui.
Juu hata kulingana na venye babako alikufa, that's our dad. Kulingana na venye alikufa inakaa mysterious juu aje dad anakufa na madhe alikuwa anajua dad ni mgonjwa, anamtoa ushago mahali alikuwa amerelax, alafu anamleta nini, anamleta huku Nairobi,
Mm. So, yeye ndo anaweza kuwa cause ya hiyo death yake.
si ndio? Juu anawezaje juaje bwanake ako mgonjwa huko, alafu anamleta Nairobi asikie stori zingine zenye zinajua tu dada kinini zinaweza muua. Na mi hata naona hata labda dada kukufa juu ya hizo juu ya nini hivyo, labda I think madhe kuna kitu alifanya, maybe ka sacrifice, maybe kama nini, juu nakumbuka hata babangu alikufa mysterious tu hivyo tu na akaenda. Same to your dad.
Mi hapo saa, mi hapo naye, he, mi hapo saa pa kuuana mimi ni innocent. Maybe yeye ndo anajua.
So yeye anajua kama sikia alikutuma ufanyie hizo vitu zote, ufanyie Raf, anataka uue Raf. Si Raf angekufa sasa angekuwa maiti. Kama alikutuma ufanyie Raf hivyo, kumaanisha she can do more than that. Na by the way mimi hata kama babako kwa nini, okay, walikuwa wanakutetea yes, but kama ikuwa hivyo mimi nilikuwa nimependa babako juu mimi sikukuwa na baba. Nikigrow my dad unajua alikufa akiwa mdogo. So like babako ndo nilikuwa naona at least anaweza ni nini. But mimi nilisema, mimi nimesema, mimi nitachunguza. Na nikipata kama nani, nikipata kama your mother, sorry to say this, kumuita your mother, juu okay, our mother, but 50-50 for me. But nikipata kama ni yeye ako behind hizi vitu zote, sorry to say this, but itabidi nikuje na mapolisi wamshike juu that's a murder case sahi. Haitakuwa ni kesi ya uganga, itakuwa tu ni murder case. Aje anawezaje ua nini mtu hivyo, someone that we loved.
Mm.
Unaona sasa? Sasa mimi itabidi tu kama ni hivyo tu itabidi tu nimlete nini tu, ama tuende mali yako na akashikwe.
We chunguza tu juu mi hata naogopa sahii kuongea na yeye.
Alafu sasa place umestay, umesema una stay na mwanaume, wewe huoni ni riski?
Mm. Sasa nitafanya aje? Ndio naishi huko nimeogopa, basi sasa nitafanya. Si itabidi tu. Juu nilikuomba, hakuna, mi sina pa kuenda.
Kwani hauna hata marafiki zako madem ukae tu nao?
Wenye wako ni si watu wa kutrustiwa, si hata wako na watu wao.
But si ni dem.
Maggie ni ngumu, juu nimejaribu yenyewe imekataa.
Sasa huyu rafiki ya ex wako, unasikia sahii Rafa anasema ati hao watu wanaweza kuwa ni hao wasi wenye walimuattack. Wewe unaona like uko safe hapo?
Sasa mi naogopa.
Eh.
Mi na sahii hata ndio mmeniweka uoga sana. Juu mostly huwa narudi hata usiku kama nishalala late.
Unajua kazi yenye anafanya?
Sijui.
Hadi unakaa na msee na hujui hata kazi yenye anafanya.
Hapana.
Na unasema anarudi late usiku.
Mi sijai mfuatilia. Mi najua tu ni best ya huyo chali. So mi sijamwangalia sana. Sijui background yake.
Unajua ukifaa uishi na mtu unafaa kwanza ujue background yake. Wewe sasa umeenda tu blindly juu ulitafutiwa nyumba juu nilikwambia siwezi kaa na wewe sasa.
Sasa nitafanya, si ulinifukuza. Mi hata sahii ukinikubalia tuende na park naenda. Ni tu because sina pa kuenda.
Shida ni mi hata pia mi unajua situation yenye niko saa hii.
Si nilikwambia unipe time to hustle at least venye sahii natafuta tafuta job.
But pia unaweza tafuta job tu
Ate vibarua ndogo ndogo.
si hizo vibarua zenye unaenda zenye unatafuta tafuta job unaweza nini tu unaweza rentisha tu kwako tu. Sahii kuna hadi nyumba za 1K. Place tu kiasi ya kuishi we peke yako. Ama
Unajua mi sijai rentisha nyumba. So ni ngumu, ni long process.
si ni just a try. Ni just a try lakini mambo na kuishi na huyo mtu mi sioni. Juu huyo mtu
Basi nikubalie basi tuende.
mimi unajua kesi yangu sahii. Sijalipa rent bado. Nafaa nilipe rent. Nikimaliza kulipa rent, nafaa nihame. Hiyo kuhama inataka pesa bado. Hata ile last time yenye sikuhamangi ulionanga juu ilikuwa ni do. Nataka do kwanza. So lazima nijue venye nikuwe na strategy. Nikilipa hiyo rent, nitafute nini ya kuhama, do ya kuhama, plus nitafute DNA pia kama naeza enda hiyo DNA ya mathe hiyo. Hizo zote ni pesa. Na sina job venye unaongea na wewe hapa. Bado natafuta job, sina job bado.
Sasa mi sasa nitafanya, itabidi tu.
Wewe itabidi tu utafute tu nini. Inaitwa aje, hizo vibarua zako. Mi naona tu utafute, uanze kulipa. Kuna hata nyumba za 1000 sahii. Unalipa tu nyumba hiyo ndogo, unanunua hata kama ni vitu zako polepole. Na hivyo tu ndo maisha watu huanzanga hivyo. Lakini kukaa na huyo mtu itakuletea shida, shida kubwa tena. Huwezi jua hata kama hao ni wezi venye waliibia kina Raf nini. Inaitwa aje, kamera. Pia wewe huwezi jua hata siku moja watakuja tu wakawa wametoka huko watumie hizo vitu zao wakuje hapo wakurape. You never know. Kuishi kwa mwanaume ni no go zone.
So nitajuaje yeye ni moja wao watu? Si mpaka Raf mwenyewe amuone.
Na si Raf ameshasema kama ni mambo na dem obvious Raf ashasema ni nini. Ni hizo mambo, ni hiyo mambo yenye ilitokea. Sawa. Ama unaonaje?
Sawa, mi sina mambo.
Mi sasa, mi from hapa tu nataka niende nipigie huyo auntie. Nijue kwani rada, nijue venye kutaenda. Kama nataka ni kwenda hiyo ushago, I'll go. Nijue. Ah. Okay.